The Globe Documentary.
When God created the world, he made the sun, the moon, and the stars.
Bustani ya Edeni ipo inchi gani? Bustani ya Edeni ipo inchi gani kwa sasa duniani? Ni maswali yanayokupa kiwewe kila siku ukitaka kufahamu ni kweli bustani la Edeni lipo duniani humu? Mungu alipoiumba dunia, alichagua eneo moja tu na kulifanya kuwa la kipekee na la kitofauti na maeneo mengine yote aliyeumba duniani. Eneo hilo akaliita Edeni. Edeni maana yake ni eneo la furaha kuu, utulivu, paradiso ya Mungu. Lakini hakuishia hapo tu, bali ndani ya hiyo Edeni upande wa mashariki alitengeneza bustani nzuri sana ambayo inajulikana na wengi kama bustani ya Edeni. Bustani hiyo ndiyo Mungu alimweka binadamu wa kwanza hapo aishi, yaani Adamu na uzao wake wote. Lakini kama tunaposoma Biblia, wazazi wetu wa kwanza walipoasi, walifukuzwa kutoka katika bustani ile, na kuanzia hapo hakuna aliyejua makao halisi ya bustani ya Edeni yalikuwa wapi. Vifungu pekee vinavyotupa taswira ya eneo la bustani ya Edeni ni hivi. Kitabu cha Mwanzo 2:8 kinasema, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Mstari wa 10 na unaendelea ukisema, ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Kama tunavyoona hapo, kulikuwa na mto uliokuwa unatoa maji kutoka bustani na baadaye ukagawanyika katika vichwa vinne, na viwili kati ya hivyo, yani Hidekeli na Furati, vinajulikana mpaka sasa na vipo maeneo ya nchi ya Iraq. Ili kusoma na kufahamu zaidi historia ya fungua hapa. Mto Furati na Hidekeli, na hiyo imewafanya wasomi wengi wa Biblia kudhania kuwa Edeni ilikuwa maeneo ya nchi ya Iraq au kando kando yake. Lakini vile vingine viwili, yani Pishoni na Gihoni, havijulikani bado, na hiyo inawafanya wengine kudhani bustani ya Edeni ilikuwa nchi ya Uturuki ya sasa. Hivyo hakuna udhibitisho wa moja kwa moja kwa kudhania kuwa Edeni ilikuwa Iraq au Uturuki wa sehemu nyingine yoyote. Na hiyo ni kwa sababu ya mabadiliko makubwa ya nchi iliyokuwa yanatokea wakati wa gharika na ule wakati wa kugawanyika kwa nchi. Historia inaonyesha kuwa dunia ilibadilika mwonekano wake kwa sehemu kubwa sana. Lakini ni wazi kuwa Edeni haikuwa pengine zaidi ya Mashariki ya Kati na siyo Afrika kama wanasayansi wanavyoamini. Nami naamini ilikuwa katika nchi ya Kanani, yani Israeli ya sasa. Lakini ikiwa Biblia haikutupa maelezo ya kutosha kuhusu jiografia ya bustani ya Edeni baada ya wazazi wetu wa kwanza kuasi, ni wazi kuwa hakuna umuhimu sana wa kujua bustani hiyo iko wapi kwa sasa, kwa sababu hayo yalishapita, bali sasa Mungu ametulia mkazo hasa kutufahamisha juu ya Edeni yetu ya mbinguni inayokuja. Naitwa Kevin Wekesa, mwandishi na msimulizi wa simulizi hii. Asante kwa kunisikiliza. Inshallah. The Globe Documentary.